Simanzi Kenya, ndoto za watoto zageuka majivu baada ya moto kuteketeza bweni. Vilio, majonzi na machozi vinatawala katika eneo ya shule ya wasichana ya Utumishi Girls Academy baada ya moto mkubwa kuzuka usiku na kuteketeza bweni la wanafunzi waliokuwa wamelala. Tukio hilo limeacha familia nyingi zikiwa katika maumivu makubwa baada ya kupoteza watoto wao waliokuwa na ndoto za kuwa viongozi, madaktari, walimu, wataalamu wa kesho. Mashuhuda wanasema moto ulianza ghafla katika usiku wakati wanafunzi wengi wakiwa usingizini. Ndani ya dakika chache tu, moshi mzito na miali ya moto vilienea kwa kasi, huku wanafunzi wakipiga kelele za kuomba msaada. Wakati baadhi ya wanafunzi walifanikiwa kuokolewa, wengine walikwama ndani ya bweni lililokuwa likiteketea. Wazazi waliowasili eneo la tukio hilo walishuhudia hali ya kutisha, wakitafuta habari za watoto wao kwa hofu na machozi. "Nilimtuma shule ili asome na kutimiza ndoto zake. Sikuwahi kufikiri ningepokea habari nzito za msiba wake," alisema mzazi mmoja kwa uchungu mkubwa. Tukio hilo limeitikisa Kenya na kuamsha kumbukumbu ya majanga mengine ya moto yaliyowahi kutokea katika shule ya bweni nchini humo. Wazazi wengi wameendelea kuhoji usalama wa wanafunzi na maandalizi ya kukabiliana na majanga katika shule mbalimbali. Viongozi wa serikali, taasisi elimu na wananchi wameungana katika kuomboleza vifo vya wanafunzi hao, huku sala la dua zikiendelea kufanyika kwa ajili ya familia zilizopoteza wapendwa wao. Kadiri uchungu unavyoendelea, jambo moja limebaki wazi: taifa la Kenya limepoteza sehemu ya kizazi chake cha kesho. Ndoto nyingi zimekatishwa ghafla, matumaini mengi yamefifia, na kumbukumbu ya watoto hao zitaendelea kuishi katika mioyo ya familia zao na taifa kwa ujumla. Mungu azilaze roho za marehemu mahali pema peponi na awape nguvu na faraja wote walioguswa na janga hili.